Chetu ni chetu. Chetu ni chetu. Chetu ni chetu. Chetu ni chetu.
Ambayo ni kituo kikubwa kabisa cha damu salama hapa mkoa wa Njombe. Kwa uwepo wa hospitali hii kimsingi una manufaa mengi, mojawapo ikiwa kwanza ni kusogeza huduma kwa wananchi wa mkoa wa Njombe, ambapo tukizungumzia eneo la pili ambayo tumeona ukiacha miundombinu, serikali imejikita katika kuwekeza katika rasilimali watu. Tunashuhudia miaka mitano sita iliyopita tulikuwa na madaktari bingwa wachache tu, takribani wawili, lakini sasa hivi tunazungumzia zaidi ya madaktari bingwa 8 ambao wanatoa huduma katika maeneo yote ya msingi, ikiwemo upasuaji wa magonjwa ya watoto, magonjwa ya wazazi na uzazi na wanawake, lakini inatoa huduma katika magonjwa ya kibingwa hasa upande wa macho na mengine ambayo yameainishwa kwamba ni ya msingi kuwepo katika mkoa. Kwa hiyo tukienda eneo la tatu ambalo ni uwekezaji mkubwa pia ambao umefanywa na serikali ni eneo la vifaa tiba. Kwa hiyo hapa tunashuhudia kwamba kuna vifaa tiba ambavyo vimewekwa katika hospitali hii ikiwemo uwepo wa CT scan, ambao CT scan imeweza kupunguza rufaa nyingi sana. Wagonjwa ambao walikuwa wanaweza kusafiri kwenda Mbeya kwa ajili ya kwenda kufanya CT scan, sasa huduma hii iko hapa. Lakini ukiacha CT scan, kuna vipimo vingi ambavyo kwa mfano vya x-rays. Kwa tuna x-rays za kisasa ambazo zinatoa huduma vizuri kabisa, lakini tuna huduma za ultrasound na vipimo vya maabara ambako tuna mashine za kisasa za aina mbalimbali ambazo kimsingi hizo mashine zote zinasaidia katika kutoa huduma. Kwa faida kubwa kwanza ambayo naweza nikaizungumzia hapa ni kwanza, wananchi wamesogezewa huduma karibu. Sio tu huduma za kawaida, lakini tunaona kuna huduma za kibingwa na sasa tunaelekea katika kutoa huduma za ubingwa bobezi. Kwa kuna wataalamu ambao pia wanaendelea kusomeshwa, ambao pia tunaishukuru serikali na Wizara ya Afya kwa ujumla, ambao tunategemea pindi watakapomaliza masomo huduma zitakuwa zimeimarika zaidi.
Labda tuko nyanda za juu kusini, manake tuna mkoa wa Iringa pia Mbeya. Wananchi wa mikoa hiyo wanafaidika pia na uwepo wa hospitali hii kubwa ya rufaa yenye sifa zote na vifaa kama ulivyozungumza. Lakini pia cha pili ambacho tungependa pia kujua labda takwimu ya wagonjwa ambao wanakuja hapa, labda mwanzo ilikuwa vipi na sasa hivi tuone kimbilio la watu wa Njombe kuhusu kutumia hospitali hii pia.
Nikizungumzia nyanda za juu kusini, kwanza tunahusisha mikoa ya Songwe, Mbeya, Njombe pamoja na Ruvuma. Nadhani mtakuwa mashahidi kwamba ni siku chache tu zilizopita kulikuwa na kampeni kubwa ya kusogeza huduma kwa wananchi katika mikoa hii ya nyanda za juu kusini. Na kama eneo moja ambayo tumelifanya, tulikuwa na kambi kubwa tu ambayo tumeifanya Songea kwa maana ya Ruvuma, ambapo imehusisha madaktari bingwa kutoka kwenye hospitali zote za rufaa za mkoa zilizopo ndani ya nyanda za juu kusini. Kwa hiyo ni utaratibu wa maalum ambao tumeuanzisha kwa kupitia wizara, ambapo tunategemea kwa sababu hatujajitosheleza maeneo yote ya kibingwa, wakati mwingine tunatumia mabingwa kutoka kwenye hospitali za rufaa za mikoa ambazo zipo ndani ya mkoa. Kwa hiyo niseme tu kwamba wananchi wameweza kufaidika kwa kiasi kikubwa sana katika hili eneo, kwa Sababu hata maeneo ambayo kwa mfano hususan labda hospitali ya rufaa ya mkoa wa Njombe labda haina mtaalamu bingwa labda pengine wa pua, koo, masikio, lakini mtaalamu huyo anapatikana Ruvuma. Tumeweka utaratibu ambapo mtaalamu huyo anaweza akaja akafanya kliniki za kibingwa hapa na akafanya upasuaji. Hiyo yote ni katika kusogeza huduma kwa wananchi waliopo katika mkoa husika. Hili zoezi tunategemea litafanyika kila baada ya miezi walau mitatu ili kuhakikisha kwamba wananchi wanafikiwa kwa wingi na wanapata hizo huduma stahiki bila kutumia gharama kubwa. Lakini tukizungumzia takwimu kwamba ni namna gani wananchi wameweza kufanikiwa, tukiangalia tangu hospitali imeanzishwa mpaka sasa, kwa miaka miwili iliyopita kulikuwa na idadi ndogo ya wananchi ambao wanakuja kutibiwa katika hii hospitali. Lakini sasa hivi tumeshuhudia kwamba wananchi, ile idadi ya wananchi imedouble au imekuwa mara mbili mpaka tatu. Kwa hiyo tunashuhudia kuna kliniki kwa mfano za magonjwa ya ndani ambapo kwa sasa hivi kwa siku tunaweza kuona kati ya wagonjwa 500 mpaka 600. Sasa hilo sio jambo dogo. Kwa hiyo unaweza ukaona kwamba wananchi wanaanza kuelewa kwamba huduma zipo zinapatikana hapa na zimesogezwa, kwa hiyo wanatumia hiyo fursa kwa ajili ya kuja kuhudumiwa hapa. Hapa tuko jengo la wagonjwa wa dharura pamoja na wagonjwa mahututi, ambapo kwa hapa chini ni jengo la dharura, lakini ukipanda juu, floor ya kwanza ni kwa ajili ya wagonjwa mahututi. Jumla tuna vyumba vya wagonjwa mahututi vitatu, kwa maana ambavyo vina uwezo wa kuchukua sio chini ya wagonjwa wanne kila kimoja. Lakini kwa eneo hili la wagonjwa wa dharura lina pande mbili, ambazo upande tuliopo sasa una vyumba ambavyo pia madaktari wanaweza kuona wagonjwa wa kawaida ambao wamekuja kwa ajili ya kupata tiba. Lakini upande wa pili tuna vyumba ambavyo vinaweza ukaona wagonjwa ambao wamekuja katika dharura mbalimbali. Lakini ukiacha hilo pia tunao wale wagonjwa ambao wanahitaji kutengwa kwa maana ya isolation, pia wana eneo lao. Ina vifaa tiba ambavyo ni vya kisasa kabisa, na wataalamu wote waliopo katika jengo hili wamepata mafunzo mahususi kabisa kwa ajili ya kuhudumia wagonjwa wa dharura na ambao wanahitaji uangalizi maalum. Kwa hiyo tunaweza kupita pia tukaangalia vifaa vilivyopo kwa ajili ya kuona ni namna gani wagonjwa wanahudumiwa wanapokuwa wamefika hapa. Chumba hiki kama unavyokiona ni chumba ambacho tumehifadhia baadhi ya vifaa. Kimsingi ni kwamba katika kila chumba cha kutolea huduma kina vifaa muhimu ambavyo vimewekwa, lakini inapotokea kuna hitaji, labda pengine kuna ongezeko la wagonjwa wanaohitaji vifaa zaidi, vifaa hivi vinakuja kuchukuliwa na kwenda kutumika pia kwa wagonjwa ambao wameongezeka. Kwa ukiangalia hapa kuna mashine mbalimbali hizi zinazosaidia mgonjwa kupumua, tunaita ventilators. Pia ya ultrasound ambao kazi yake ni pamoja na kufanya uchunguzi mbalimbali ambao katika tumbo au unaweza ukafanya pia maeneo mengine ya mwili, lakini zaidi tunatumia sana kwenye uchunguzi wa tumbo. Lakini pia mashine hii ni ya kisasa, ina uwezo pia wa kuchunguza moyo, kwa hiyo unaweza ukaitumia pia kama echo. Na pembeni yake pia kuna mashine ambayo ni ECG machine ambayo na yenyewe ni kwa ajili ya kuchunguza umeme au ni namna gani umeme katika moyo unavyopitishwa. Kwa hiyo kimsingi chumba hiki ni vifaa vile vya ziada ambavyo viko tayari kwa ajili ya kuhudumia mgonjwa ikitokea kuna dharura hiyo. Lakini ieleweke kwamba katika kila chumba ambacho wagonjwa wanakuja wa dharura, vifaa hivi pia vipo, lakini sio kwa wingi wote. Kila kinapohitajika kinachukuliwa kile kinachohitajika na kutoa huduma stahiki ambayo imepelekea mpaka mgonjwa kukosa mapigo ya moyo. Kwa hiyo kuna namna nyingi ambavyo kama madaktari au wataalamu wa afya tunajaribu kuchunguza na kujua ikiwa inahitajika au la, lakini kubwa ni kurudisha yale mapigo ya moyo ambayo yamesimama.
Hapa tulipo tupo chumba cha uangalizi maalum kwa wagonjwa mahututi kwa maana ya ICU. Kama unavyoona, kuna vifaa maalum ambavyo vipo tayari pia kwa mgonjwa kama atatokea, lakini maeneo mengine kama unavyoona kuna wagonjwa, kwa hiyo hatutaweza kufika huko. Lakini kimsingi ni kwamba ICU hapa tulionayo imeweza pia kusaidia wananchi wengi ambao vinginevyo wangepewa rufaa za kwenda Mbeya au Dar es Salaam Muhimbili, lakini uwepo wake umekuwa msaada mkubwa sana. Kwa wastani kwa siku tunakuwa na wagonjwa kati ya 3 mpaka 4 kwa watu wazima, lakini pia tuna ICU ya watoto na ambayo na yenyewe inahudumia watoto kati ya 3 mpaka 4 kwa siku. Lakini pia tuna ICU kwa watu maalum, wale ambao wanahitaji huduma za private, kuna ICU maalum kwa ajili hiyo. Kwa jengo hili lina jumla ya ICU 3 na zote ziko equipped, kwa maana kwamba zote zina vifaa vyote vinavyohitajika na watumishi wote waliopo wamepewa mafunzo maalum kwa ajili. Hospitali kwa ujumla ina uwezo wa kulaza wagonjwa 445. Kwa maana kwamba tukiongea full capacity ya hospitali kwa sasa ni vitanda 445, lakini vilivyopo ni vitanda 296. Kwa hiyo bado tunachozungumzia hapa kama mkoa, hata kama kutakuwa na ongezeko la uhitaji wa vitanda kwa wagonjwa hapa, hospitali ina uwezo wa kutoa huduma hiyo bila shida. Na kimsingi maabara yetu ni maabara ya kisasa ambayo ina mashine nyingi, vipimo vingi vya chemistry, vipo vipimo vingi vya immunology ambavyo vinahusiana na kinga ya mwili, lakini ukiangalia upande wa pili pia kuna huduma za microbiology. Hawa ni vimelea ambavyo havionekani kirahisi kwa macho. Kwa hapa tunaongelea virusi, hiyo ni mojawapo. Na tuna mashine ambayo pia humo ndani ina uwezo wa kuotesha na kufanya uchunguzi wa kutumia dawa kujua wadudu au vimelea vilivyoota vinaweza kutibiwa kwa dawa ipi. Kwa hapa tunafanya pia culture and sensitivity. Kwa hiyo kimsingi ni maabara ambayo imesheheni mashine za aina mbalimbali na inafanya vipimo vingi ambavyo vinasaidia Watanzania.
Sawa sawa. Dokta, tungependa pia kujua uzuri kwamba kipindi cha Chetu ni Chetu kinatoa wigo mpana, tunapenya kila sehemu, na ndio maana tumekuja kwenye hospitali kubwa ya rufaa ya mkoa wa Njombe. Wanasema mnyonge mnyongeni, haki yake mpeni. Singekuwepo hapa Njombe. Sasa neno lolote, kwa sababu siku zote ulizungumza mwanzo kuhusu idadi ya
Shukuru Wizara ya Afya kwa kuendelea kutoa maelekezo pamoja na uwezeshwaji ambao kimsingi ndio unaotusaidia kuendelea kufanya vizuri kama hospitali ya rufaa ya mkoa. Wito wangu kwa wadau wa sekta ya afya, sekta hii sio kwa ajili ya serikali peke yake. Tumeona ni Watanzania wengi kiasi gani wanaofaidika kupitia hospitali za rufaa za mikoa. Hivyo kama wadau katika sekta ya afya waguswe katika maeneo ambayo hospitali inahitaji kupata nguvu ya ziada mbali na serikali. Tunajua serikali peke yake haiwezi kujitosheleza, lakini kwa pamoja na wadau wetu tunaweza tukafanya vizuri zaidi kuendelea kufanya maboresho ambayo yataenda kutusaidia dada zetu, mama zetu, babu zetu na wengineo. Lakini pia nitumie fursa hii kuwakaribisha wananchi wote wa mkoa wa Njombe kwamba huduma katika hospitali ya rufaa ya mkoa wa Njombe imeboreshwa sana. Hapa kwa sasa hivi tunatoa huduma nyingi za kibingwa kuanzia upasuaji kuja kujipatia matibabu katika hospitali ya rufaa ya mkoa kwa gharama nafuu, lakini katika weledi ambao umetukuka. Kwa hiyo ni shukuru.
Hapa ndani tupo kwenye chumba cha microbiology.
Na hapa kama unaangalia hapa kuna hii kioo. Sawa? Wakati tunafanya kazi hiki kioo huwa tunakishusha chini mpaka maeneo haya. Kwa hiyo mtaalamu anakaa hapa, anaingiza mikono huku ndani. Na hizi sampuli zote zinaishia hapa ndani. Kwa hiyo kama kukiwa na virusi au bakteria vinachakatwa huku ndani na hiyo UV light. Sawa? Unabaki huko salama.
Eti wanaomba samahani. Mjomba, life is not rehearsal, it's a performance. Inauma sana kugawa malalio yetu kama zawadi mjomba. Bora kujenga daraja kuliko ukuta, ila nikipata nauli mjini nitakufata. Kila nikijaribu kufunga macho yaliyojaa lundo la uchovu na usingizi, kope zinagoma na kukutanika. Naiona picha ya kundi kubwa la vijana ambao kutwa kucha kazi yao ni kulalama tu. Vitali Maembe aliwahi kuimba wimbo usemao sumu ya teja Ukonga Keko Segerea. Picha ya gereza kuu la nyingi za uzalishaji zilizopo katika wilaya ya Njombe. Huzuni ilitanda baada ya kuona vijana wengi na wengine huku wakiwa na pingu mkononi na kuswekwa rumande. Baada ya kumsogelea askari mmojawapo ili kutaka kujua sababu za kukamatwa kwao, ndipo nilipostuka kutoka usingizini na kugundua kuwa nilikuwa ndotoni kumbe. Pamoja na ndoto hiyo kunikaa kwa muda, huku nikitafakari kwa nini ndoto hii imekuja mchana huu, niliamua kutinga bomani kwa mkuu wa wilaya kijana, mpambanaji na mwenye maono ya maendeleo ya wilaya yake, wilaya ya Njombe yenye halmashauri ya Njombe mji, Njombe DC na Makambako. Lengo ni ili afafanue maana ya ndoto yangu.
Kwa jina naitwa Kissa Gwakisa Kasongwa, ni mkuu wa wilaya Njombe na nilianza kuwa mkuu wa wilaya Njombe niliripoti kwenye kituo cha kazi tarehe 22 mwezi wa 6 mwaka 2021. Kwa hiyo hivi sasa tunavyoongea nakaribia miaka mitatu ya kuwepo wilayani Njombe na ndio miaka mitatu ya kuwepo kwa Mheshimiwa Rais Daktari Samia Suluhu Hassan katika nchi yetu ya Tanzania kama rais wa awamu ya sita. Wilaya ya Njombe ni miongoni ya wilaya ambazo zimenufaika. Kwanza, ujenzi wa madarasa 15,000 nchi nzima, na sisi tumejenga kama Njombe, na tunamshukuru sana Mheshimiwa Rais kwa kuweza kutupatia madarasa ya mkupuo ambayo yalikuwa yanaitwa madarasa ya uviko. Madarasa yale yametusaidia sana kutatua changamoto, hasa watu wasiokuwa na nia njema wanaposti vishule vya udongo. Vile vishule vingi huaga sio vishule ambavyo viko kwenye mfumo rasmi, vinaitwa shule shikizi kwa sababu ni shule ambazo zinakuwa zinaanzishwa na wananchi wenyewe, ziko pembezoni. Lakini Mheshimiwa Rais amefuta ile maeneo yote ambayo kuna shule shikizi, kote kumejengwa madarasa ya kisasa. Kwa mfano Njombe nina eneo ambalo ni kilomita 50 tu kufika Morogoro, kunaitwa Madeke. Imejengwa shule ambayo inakidhi watoto wote, ni shule mpya. Lakini tuna miradi mingi ambayo inatekelezwa katika wilaya yetu ya Njombe. Miradi ya maji haijasimama, miradi ya barabara haijasimama. Tuna mradi mkubwa sana wa barabara kupitia TANROADS ambao unaunganisha wilaya ya Njombe na wilaya ya Ludewa. Wilaya ya Ludewa ilikuwa imejengewa barabara ya zege, lakini sasa tumepewa hela na Mheshimiwa Rais ambazo zimetusaidia sisi kujenga barabara ya zege kutoka Nundu kwenda Lusitu. Kwa hiyo unaweza ukaona namna gani ambavyo serikali inafanya kazi kubwa sana, na bado kiacha kwenye upande wa miundombinu, sisi kama wilaya ya Njombe bado tunaendelea na program mbalimbali za kuwainua wananchi kiuchumi.
Katika wilaya Njombe kipaumbele chetu ni kuhakikisha tunashika makundi yote matatu ambayo ni vijana, wanawake na watu wenye ulemavu, na hivyo tunashukuru sana Wizara ya Kilimo chini ya Mheshimiwa Waziri Hussein Bashe kwa kuweza kutusupport kwa uanzishwaji wa programu ya BBT katika wilaya ya Njombe, ambao zaidi ya vijana 600 pamoja na wanawake wanaenda kuwezeshwa zana mbalimbali za kilimo, mikopo ya kilimo, kuhakikisha kwamba kila mtu anajikwamua kiuchumi. Yote haya yamewezekana katika kipindi cha Mheshimiwa Daktari Samia Suluhu Hassan. Katika wilaya yetu ya Njombe tumebakisha vitongoji vichache sana kupata umeme. Kwa hiyo tayari vijiji 90% vimeshapata umeme. Kwenye upatikanaji wa maji tuko zaidi ya 90%. Kwa upande wa afya tumeweza kuona katika wilaya ambayo mimi naiongoza tunayo hospitali kubwa sana ya mkoa wa Njombe na 24 umepitia wodi ya mama na mtoto ambayo imeboreshwa na imewekewa kliniki za watoto njiti. Sisi kama serikali ya wilaya na pamoja na halmashauri tatu ambazo mimi naziongoza, kwa maana halmashauri ya mji Makambako, halmashauri ya wilaya ya Njombe na halmashauri ya mji Njombe, tumejipanga kuhakikisha kwamba mapato yetu ya ndani yanaenda kutafsiri jitihada za Mheshimiwa Rais. Tunaenda kutoa support. Ukiangalia Mtwango ambao ni halmashauri ya Njombe vijijini, tumejenga kituo cha afya kwa mapato ya ndani ambao halmashauri imeweza kupeleka fedha nyingi sana katika ukamilishaji wa kile kituo, na tumekijenga kuanzia mwanzo mpaka mwisho bila support yoyote kutoka serikali kuu. Kwa nini tunafanya hivyo? Ili kumsaidia Mheshimiwa Rais na sisi kutafsiri maana ya mapato ya ndani. Na huo ndio msimamo wa wilaya ya Njombe ambao mimi naiongoza. Lakini kuna mambo makubwa ambayo yamefanyika. Uanzishaji wa halmashauri mpya kabisa. Ilikuwa haina jengo, haina makao makuu, lakini halmashauri ya wilaya ya Njombe sasa hivi tumeanzisha halmashauri mpya ambayo Mheshimiwa Rais ametuletea fedha na tumejenga kidege mpya na watumishi wameshahamia na imeshaanza kazi. Wanasema asiyefahamu asili yake ni mtumwa. Lazima watu wafahamu asili yao. Sisi kama wilaya ya Njombe tunao vivutio vya Njombe, tunao maporomoko makubwa ya maji ya mto Ruhuji, tuna vivutio kama unapopita barabarani, watu wengi huwa wanashangaa, hivi hapa kuna kiwanja cha mpira au kuna kiwanja cha ndege? Kwa sababu ile chai ilivyojipanga. Ni utalii mkubwa sana, utalii wa mazingira, utalii wa kilimo. Ni bahati tu kwamba nchi yetu tuna utalii wa mambo mengi, kwa hiyo unakuta tunakwenda hatua kwa hatua, lakini kilimo kile cha chai ni utalii mkubwa sana ambao watu wakipita tu wengi wanapenda wapige picha pale, waangalie ile mandhari nzuri ambayo iko pale. Tuna utalii mpya ambao tumeuunda wenyewe, utalii wa hali ya hewa, utalii wa baridi. Kwa kweli ukija Njombe, kama unavyoona hata hapa ofisini kwangu, lazima kuwe kuna vigogo ambavyo vinawasha moto, la si hivyo mazingira unaweza usikae vizuri kuwasikiza wananchi. Kwa hiyo ni hali ya pekee ambayo mtu akitaka kwenda sehemu akavaa gloves, avae kama wale wazungu, avae makofia hivi, aje tu Njombe mwezi wa 6 mpaka wa 7, maana temperature inaenda mpaka 3, 1. Kwa hiyo ni kipindi cha baridi na ni utalii kwetu. Lakini bado tuna hifadhi kubwa ya Kitulo ambayo inapatikana Makete. Sasa watu wanapokwenda wauzia mikate yetu ambayo ni mikate yetu migumu, ile mikate ya Kikinga. Kwa Njombe kuna mambo mengi sana ya vivutio, na sisi tunawakaribisha sana watu waje kujionea Njombe. Na pia kilimo chetu pia ni utalii mkubwa, kilimo cha misitu, miti mingi, maparachichi tunayolima ambayo ni zao la biashara, lakini pia ukiona namna ambavyo watu wameandaa mashamba yao, wameweka vitu vizuri, ni kitu kizuri sana sana. Tunaamini kwamba Wizara ya Maliasili na Utalii Wakati wa kuhamasisha utalii kusini na katika kuunga mkono Royal Tour ya Mheshimiwa Rais Daktari Samia Suluhu Hassan, wataweza kuja kuvitambua rasmi vivutio vyetu kama Mto Ruhuji ili kuhakikisha kwamba pale kuna karibishwa wawekezaji, wanawekeza, wananchi waweze kuona ule kivutio kwa uzuri zaidi na iweze kuingiza fedha kwa ajili ya uchumi wa nchi yetu.
Ya Rabi salama tumboni mwa mama, huku tukiomba Mola atujalie ili dunia isiwe masilesile. Angali na umri mtepe, aliaminiwa na hayati Rais Dr. Joseph Pombe Magufuli na kumpa wilaya ya Korogwe aliyehudumu kwa miaka 3, huku akichangia kuleta mabadiliko ya fikra kwa vijana. Na hata alipoingia chumbani, Rais Dr. Samia Suluhu Hassan akaona nyota ya utendaji kwa binti huyu shupavu na kumpa tena nafasi nyingine awatumikie Wabena, Wakinga na Wahehe waliotapakaa mkoa huu wa Njombe. Waswahili walisema zilongwa mbali na zitendwa mbali. Msemo huu ulinisukuma kumshika bega Mheshimiwa Kissa Gwakisa Kasongwa mpaka eneo ambalo vijana wengi hufika kwa ajili ya kujipumzisha na kuondoa stress za maisha na kuangalia utalii huu wa maporomoko ya maji hapa Ruhuji.
Kwa majina naitwa Juma Hassan Msinji, ni kijana kama vijana wengine. Wewe unadhani kwa nini nipo hapa muda huu? Nipo hapa kwa sababu mbalimbali zilizonifanya niwe hapa muda huu. Kwanza, nikiwa sipo sawa kiakili, kifikra, huwa mara nyingi napendelea kuja maeneo kama haya kwa sababu maji kwanza ni tiba kubwa sana kwangu, hasa maporomoko haya yanapoporomoka na refresh, akili yangu inatulia. Na mara nyingi nikija hapa, hata kama nikiwa na msongo wa mawazo kiasi gani, nikirudi nyumbani, basi akili yangu huwa ni mpya na napata sehemu ya kuanzia kutatua changamoto zangu zinazonipelekea kuwa hapa muda huu. Kuna vijana wengi ambao muda huu wanakuwa na mawazo, wanaenda kunywa pombe baa, wanacheza kamari, wengine wanafikia hadi kujiua kwa sababu ya mawazo. Lakini sehemu kama hii kijana ukija, kwanza utapata kitu kipya kutokana na flow ya maji, mazingira jinsi yalivyo, lazima utaingiza kitu kipya, utaondoa mawazo mabaya, kunywa pombe, kuvuta bangi, kucheza kamari, kupelekea kujiua pia. Kwao nawashauri vijana wenzangu, maeneo kama haya kwa muda huu, hasa ukiwa na stress, huna mtu wa kushauri, umekosa sehemu ya kwenda kuomba ushauri, basi unaweza ukaja hapa ukatulia na ukaingiza kitu kipya katika akili yako. Kutokana na eneo hili jinsi lilivyo, wito wangu ulikuwa labda kwa serikali. Hii ni fursa namba, na inaweza ikawa fursa kubwa sana kwa sababu watu wanaweza kuja wanaweza wakaja hapa kutulia, kusoma, kufanya kazi zangu kama hivi. Hamna kibanda cha chakula, mazingira kidogo sio masafi sana. Kwa hiyo kama kuna uwezekano wa serikali, basi waje wawekeze hapa, waweke miundombinu iliyo salama, miundombinu rafiki, basi unaweza kuwa kipato kwa serikali na hata kwa vijana wenzangu wenye uwezo, basi wanaweza kuweka vibanda vya chakula hapa. Ni mtoko huu, ni mtoko. Kuna sikukuu za watoto, kuna vitu vingi, yani mtu unakuja unafurahi. Basi serikali kama inaweza kufanya hayo mambo, basi mimi ningeshauri.
Maoni yako kuhusu kipindi hiki kupitia mitandao yetu ya kijamii, Facebook ITV Tanzania, YouTube ITV Tanzania.